Kenya has outlawed the use of plastic paper bags. A day when flags were raised at half-mast in the plastic paper bag kingdom. Kenya has joined a number of countries around the world that have taken measures against the use of plastic paper bags, either through complete bans or heavy taxes on its use. And why was the plastic paper bag banned?
Ilibaniwa juu ya uchafu. Ukiangalia ukitembea kila mahali takataka zimejaa, lakini sasa imepunguza uchafu.
Zilikuwa za kupunguza at least uchafu, maana uchafu imekuwa mingi kila mahali ukienda, hizi plastics zimejaa na zinaleta uchafu at least.
Nafikiri nilisikia ni juu saa zingine unaweza pata watu wananunua vitu kama hizi machips nini, kitu yoyote, mtu akimalizia hiyo karatasi anarusha mahali popote. Sasa mvua ikinyesha saa zingine ukichukua hizo karatasi zote mahali itaenda kuziweka pamoja, unapata kumeblock manini, sewage zinajaa hapo, vitu mingi hapo.
Ilibaniwa kwa sababu hizo plastic bag haziwezi oza, lakini hizi zingine tunatumia zinaozanga. Ilikuwa zinaleta uchafu sana, sikuwa poa.
Well, this was a case that saw the rooms of the High Court. Stakeholders argued that there were plans for proper disposal of plastic and money allocated to this cause, but the money disappeared. The High Court also brought up the case of their fabricated numbers, stating how many paper bags were really in use in their reports. However, the biggest problem of the plastic paper bag was actually attributed to the Kenyan culture of the carefree hand, the butterfingered Kenyan who litters without a thought. The UN had estimated that 100 million paper bags were issued to only supermarkets in Kenya every year, and half of this would find themselves in the environment. So, how is the plastic paper bag harmful to the environment?
Ilikuwa inaleta uchafu sana. Kuharibia environment, ukitembea tu ni makaratasi.
Hata ng'ombe zikikula nyasi zilikuwa zikikula zinakufa. Sasa zilikuwa na zinadhuru watu ambao wanafuga ng'ombe, wanafuga mbuzi, vitu kama hizo.
The plastic paper is a byproduct of oil. It contains low-density polyethylene. The presence of polyethylene means that the plastic paper bags do not biodegrade, but rather break into small pieces and spread further. The plastic paper bag pieces had harmful effects on animals, land, and water, as well as the air. Animals mistake them for food, ingest them, and suffer intestinal blockage, choking as well as lingering painful deaths. On land, the plastic paper bag reduces soil aeration and inhibits agriculture as the roots of plants are unable to penetrate the soil for water and nutrients. In water, the marine life is affected by fish ingesting them, suffering suffocation.
Turtles walikuwa wakisuffocate, yani anameza, wajua turtle wanapenda jellyfish. Sasa anaona ni jellyfish, akikula ananyongwa, unaona sasa anakufa. Na mgeni anatoka mbali kuja kuona turtle, hajawahi kuona. Sasa wakifa, sasa itakuwa ni utalii gani tena?
Fish being a food we ingest, the ecosystem suffers as well.
Hata baharini kulikuwa kumejaa makaratasi. Once una mtego wako umeenda kuweka kwa bahari, baada ya kuwa uende ukaona umeshika samaki, unaenda kuta plastic bags zimejaa kwenye huo mtego.
Tourism is also affected due to polluted beaches. Burnt polyethylene emits harmful gases into the air, which is harmful when breathed in. Now, after understanding the effects of the plastic paper bag, it is time to study the statistics. They showed that 24 million plastic paper bags were distributed in Kenya every month. Half of these ended up on roadsides, blocking drainage and sewer systems, And the rest to the environment. A year after the ban, Kenyans are grudgingly adapting to life without the plastic paper bag. There are a lot of alternatives that have been introduced into the market, and more and more alternatives finding their way to the Kenyan consumers.
Ile moja ile mimi nikinunua leo naweza itumia mwezi mzima, naifua, nikikausha, kesho niko nayo.
Changamoto zipo nyingi sana kutokana hata hizi mifuko zenyewe tunanunua bei ghali, makastoma huwezi wauzia. Sa kitambo zile unachukua bei ndogo, utakuwa unaweza kuuza kwa bei yote, lakini hizi sasa unanunua unashindwa kuuza kulingana na bei.
Businesses that heavily depended on the plastic paper bag have also had to adjust to carrying out business without them.
Sasa saizi sisi tunauza hapa kando ya bahari na kuna upepo mwingi, hata saizi mnaona kuna upepo. Hasa hiyo vitu tukitolea makastoma inayeyuka.
Plastic ukiweka samaki pale ndani huwa hamaliza hata 2 hours, huwa anaharibika.
Napoteza pia wateja wengi, maanake ukimtolea karatasi hata kama uko msafi vipi, hii yenye unamfungia kwa ile chakula inakuwa ni chafu, ishatumika tayari.
Vile zilibaniwa zilitusaidia sana kwa sababu tulikuwa tunatumia pesa mingi kununulia customer, lakini siku hizi sisi tuna benefit because tunawauzia zile, tunauza hizi paper, yani carrier bags, wananunua na tuletea faida kwetu.
Hii vitu kitambo ilikuwa ni kama 180 kwa kilo moja, lakini sasa hii inakuwa karibu 400. Sawa.
Ni pesa nyingi kwa zile naye tulikuwa tunapata, tunaweza pata na 5 bob, lakini saa hizi hizi ndogo unaweza pata na 10. Sasa hiyo tu.
Watu wenye tunafanya biashara ndogo ndogo kama hizi saa hii sasa haziendangi juu watu wamezoea, ukimuuzia mboga unamwekea kwa karatasi, alafu vitu kama hizi omena, nini, viazi, lazima uweke kwa hiyo karatasi ndio mtu aone ni viazi.
Hii imekuwa shida kidogo, hii paper bag imekuwa shida manake haichukui kwa muda mrefu, unachukua kwa muda mfupi alafu baadaye inakatika. Lakini hii gunia kidogo unaweza kwenda nao karibu mwezi, bora ukiweka vizuri unakuja nayo.
Though the ban was implemented, there were a number of exemptions. These were waste disposal bags and industrial packaging plastic bags, which are in direct contact with the products and packaged at the source. The environment has experienced a lot of change with the lack of addition of more paper bags. However, paper bags of the old era still paint the streets with the effects of actions that spanned more than 20 years. It is important for us to note that although this is just the beginning and there is still a long way to go, it is a very big step for Kenya.
Sasa hizi hakuna hizo maplastic, sasa hii kuko smart tu.
Ni kusafi siku hizi, na tena hata kukinyesha hakuna ile vile inasibana.
Hatutaki ile ya nylon, tunataka hii.
Looking back, if 24 million plastic paper bags were issued out in a month, that gives Kenya approximately 288 million paper bags deficit that were not accumulated in this last year.
Mi siwezi kulaumu wala kusikia vibaya. Yaani ni kama tulikuwa wajinga, sijui ndio tunaerevuka.
In going forward, is there hope that Kenya will rid itself completely of plastic? And what is next? A dramatic ban on littering?